Kwa majina yangu ninaitwa Simon Yona Makorogoto, ni mwenyekiti wa BCRO tawi la Sengerema. Hii BCRO maana yake ni asasi ya bajaji yenye kuleta maendeleo katika jamii, na lengo kubwa ya asasi hii kuwepo katika wilaya yetu ya Sengerema ni kuachilia fursa kwa vijana wetu waweze kujiajiri na kusimamia mfumo mzima wa kiuchumi kwa kujitegemea, inawawezesha. Lakini pia asasi hii inafanya kazi na taasisi zote za kiserikali pamoja na kuunga jitihada za serikali katika maendeleo ya kijamii. Siku ya leo ni siku ya ufunguzi wa ofisi ya BCRO tawi la Sengerema. Makao makuu ya BCRO hii ni jijini Mwanza pale Ilemela, na ofisi zake ziko pale Nyakato. Tuko mahali hapa katika eneo hili la halmashauri, tunasubiri sasa maandamano ya mkuu wetu wa wilaya kwa ajili ya kwenda kufungua rasmi ofisi yetu na hatimaye kwenda kuhutubia vijana wetu wa asasi hii. Kwa hiyo tunapenda kusema na tunapenda kuwakaribisha wadau wote wajiunge na asasi hii. Inayo mambo mengi ya kijamii ambayo inapendekeza kila mdau aweze kuyapata na kuyatekeleza kama mdau wetu wa BCRO. Binafsi kama mwenyekiti wa BCRO tawi la Sengerema, kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkuu wetu wa wilaya kukubali wito wetu wa kumuomba aweze kujumuika nasi kama vijana. Tunamshukuru na tunampongeza sana kwa sababu kwa moyo huo ametutia nguvu, lakini pia tunapenda kushukuru ofisi ya OCD na DTO pia kwa ujumla, lakini pia tunapenda kushukuru asasi zingine nyingi ambazo zimekubali kuungana nasi katika hafla hii ya leo ya tarehe 27 ya ufunguzi wa asasi yetu hii. Asante. Mheshimiwa Mkuu wa wilaya yetu ya Sengerema, Mheshimiwa afisa wetu wa jeshi la polisi, maeneo haya uliopo tumekukaribisha mahali hapa, na wakati huu ni kwa lengo moja tu. Eneo hili ulilopo sasa ni eneo la ofisi yetu ya BCRO. Bajaji ni Community Reforms Organization, ni taasisi ya bajaji katika maendeleo ya jamii. Ofisi hii iko mahali hapa kwa mara ya kwanza unaifungua wewe, lakini makao makuu ni Mwanza, wilaya ya Ilemela pale Nyakato. Mbele yako ni mwenyekiti wa BCRO tawi la Sengerema. Ninapenda kukupa nafasi hii, kama unayo machache ya kuzungumza, tunakuomba jisikie huru na tunakupenda. Ndio maana kwa wito wetu umetuitikia. Tunakukaribisha sana mama yetu. Vijana tunayo mengi, lakini kwa sasa tunakuomba uwe nayo machache ya kuzungumza mahali hapa. Baada ya hapa tutaelekea ukumbini kwa tukio rasmi. Karibu mama yetu.
Ngoja nijaribu, sauti yangu sisikiki? Inasikika vizuri? BCRO oye! Ni BCRO nimepatia eh? Haya, BCRO oye! Hapo vipi? Basi mimi naitwa Senyi Ngaga, ni mkuu wa wilaya kama ambavyo nimetambulishwa, na washukuruni sana kwa kuona kwamba, si mnajua mimi ni mkuu wa wilaya mpya eh? Kwa kuona kwamba kazi yangu ya kwanza Sengerema tangu Mheshimiwa Rais aseme uendelee Sengerema ni kuja kufungua ofisi yenu. Nyingine zote Mlizonikuta nazifanya ni za kitendaji za kawaida, lakini za wananchi za jamii kabisa inayogusa hii ndio ya kwanza. Kwa hiyo nawashukuruni sana. Kwa hiyo kwa ajili yenu na kwa ajili yangu na kwa ajili ya wananchi wa Sengerema, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniacha Sengerema mpaka leo hii nakutana na kundi kubwa la vijana kama hili. Mmesema hapa nisiongee mengi, kwamba tunaenda kuongea ndani. Basi nitumie wasaa huu kuwapongezeni sana. Kuanzisha ofisi ni jambo moja kubwa sana, ni hatua moja kubwa sana. Maana yake tutakuwa na umoja, lakini umoja huo una mahali pa kukutania. Tuna shida zetu, tuna sehemu ya kupeleka, sio jambo dogo. Mmeuanza mwaka vizuri na mmeupiga mwingi. Hapo vipi? Kwa wengine tutafahamiana nao. Mmesema mmemtambua, naona mmemtambua OCD. OCD ni mpya kabisa na yeye tunaanza naye na mwaka huu ana wiki mbili, mtamfahamu vizuri, tutakuwepo naye huko. Lakini kuna mwingine huku nyuma wapungie mkono. Si mmemwona amefanana na nyinyi? Na yeye anamiliki bodaboda kubwa. Lakini vile vile tunaye kaimu mkurugenzi, afisa utumishi wetu, naye wapungie. Lakini tupo na gavana wa eneo hili, maana ndo alikuwa ananisisitiza toka jana, maana ananiambia jana usiku, umeniambia taarifa saa 3 ya usiku. Wakati ratiba zangu zimepangwa ananiambia kesho mkuu usiwache bajaji, usiwache. Nikamwambia siwezi kuacha kwa sababu itakuwa ni kazi yangu ya kwanza. Kwa hiyo.